Kuna Liverpool alafu kuna Mohamed Salah, kuna ligi kuu ya England EPL alafu kuna mashine ya magoli. Ni hivi, mapema wiki hii mshambuliaji huyo nyota wa Misri amekuwa mchezaji wa kwanza kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa mashindano yote ya England kwa mara ya tatu. Tuzo hii hutolewa kwa mchezaji anayeaminika alikuwa bora kwa mwaka mzima katika mchezo wa soka kwa England na Wales. Tuzo hiyo pia huangazia ubora na ufanisi wa mchezaji anayeshiriki ligi kuu ya England EFL na mashindano mengine. Mo Salah ambaye huimbwa na mashabiki wa Liverpool kama mfalme wa Misri ameshinda tuzo hiyo mwaka 2018, 2022 na 2025. Huyu Salah mnayemuona sasa akiwa na muonekano tofauti wa nywele kichwani, alianza maisha yake ya soka mwaka 2010 akiwa na klabu ya Misri ya Al Muqawlun kabla ya hajakwea pipa kuelekea nchini Uswisi. Ilipofika mwaka 2014, matajiri wa Chelsea pale Stamford Bridge walivutiwa na kipaji chake. Licha ya kutompa fursa ya kucheza, ndipo alipokimbilia AS Roma ya nchini Italia. Miaka mitatu baadaye alitua pale Anfield kwa majogoo wa Liverpool, na ndani ya msimu wa kwanza tu akatupia magoli 32 ndani ya mechi 38, akiisaidia Liverpool kutoa ndoo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya 2018 akiwa na pacha wake Sadio Mane. Salah alijidhihirishia kuwa mchezaji muhimu ndani ya Anfield baada ya kushinda mataji zaidi yakiwemo mawili ya ligi kuu ya England. Akiwa na timu hiyo amekuwa mfungaji bora wa ligi mara nne. Haikuwa ajabu kwa yeye kushinda tuzo ya PFA kwa mara ya tatu, kwa maana Salah na nyavu ni kama uji na mgonjwa.